Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ametoa kauli hiyo wilaya Tarime mkoani Mara baada ya kukagua baadhi ya shehena za nyavu zilizokuwa zimezuiwa katika ghala lililopo Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya. Amesema pamoja na kuruhusiwa vibali hivyo, lakini bado serikali itaendelea kupambana na wale wote wanaojihusisha na uingizaji wa nyavu zisizofaa kwa ajili ya uvuvi hapa nchini.
Serikali yetu ni serikali sikivu. Kwa hivyo tuliwapa kazi wataalamu wetu walifanyie kazi jambo hili. Tumejiridhisha kwamba liko tatizo, na baada ya kujiridhisha kwamba liko tatizo, tumekubaliana kwa pamoja kwamba ni wakati mzuri sasa. Kwanza tumeshafanya tathmini, lakini vile vile tumeshajiridhisha kwamba sasa tunao uwezo wa kufungua. Control tunayo, tuna control kubwa sasa hivi. Kwa hivyo leo tumewakabidhi wadau ambao mizigo yao ilikwama hapa kwa muda mrefu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara walioruhusiwa kutoa nyavu hizo wameeleza kufurahishwa kwao na uamuzi huo wa serikali.
Tulikuwa na mikopo tunadaiwa na mabenki, wengine tumekimbia nyumba zetu kwa sababu ya kukaa mzigo kwa muda mrefu hapa. Sasa tunaishukuru serikali kwa kusikia kilio hicho na kuweza kutoa mizigo hiyo, lakini pia tunaomba kwa kuwa serikali imeamua sasa na imeona mapungufu yaliyopo, mahitaji yaliyopo, isisite na isiwe inachelewesha kutoa vibali, kusiwepo na ukiritimba wowote.
Almost tumefuatilia kwa miezi 8. Kwa mfano kama mzigo wangu ndo huu hapa, nimeuingiza toka tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu. Lakini nimekuwa nimefuatilia, nimeenda Dodoma, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Mwanza kwenyewe. Lakini nashukuru naibu waziri kwa niaba ya serikali ameweza kufika hapa ili aweze kutukamilishia vibali na tuweze kupewa mzigo wetu.
Katika eneo hilo, naibu waziri huyo akakabidhi baadhi ya vibali kwa wafanyabiashara hao ambao walikuwa na shehena ya mzigo uliokuwa mpakani hapo. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.